Wuu, ateke. Nini? Ulichukua nini Mary? Ulichukua nini? Ulichukua nini? Ulichukua nini? Ulichukua nini? Ya nani? Guy, Mary ulichukua wapi? Title deed ya nani? Mary, title deed ya nani? Mary ya nani? Nipe title deed yangu. Nipe. Wuu, si uni
Hello guys, welcome back to Kito Smart KE TV, and of course I'm your boy Namu TV, and welcome to Kito Smart KE TV. And mi nasemanga thank you so much for your endless support wherever you are, ikuwe ni financial support or by sharing, subscribing to our YouTube channel. May God bless you all wherever you are. Hoping that uko poa, na ukiniona hapa na hujaona Kito, unajua Kito kuna kitu anafanya, but in the meantime muda kidogo atakuwa anatujoin, so tukaona kabla kuja tunaweza wapatie kenye tunataka kuwapatia, because kenye atawapatia labda ndio kenye nitawapatia. So hope umeelewa, but anakuja na make sure unanunua dawa kwa sisi. Tunauza dawa ya kuosha damu, magonjwa ya zinaa, na dawa zetu ni dawa za kiasili. Namba iko pale chini 0714 15 2208. Tupigie simu tuelezee shida yako na tutakusaidia, na tuna offer delivery pia. So ukiniona hapa, there's a story that imekuwa ikitrend, mmekuwa mkiona, na kama haujaona pia unaweza rudi hapo nyuma uangalie. Kuna msichana fulani alikuwa anajiita Mary. Tulikuwa tunatembea kwa barabara, tukakutana na Mary na jamaa fulani, tukaweza kuchunguza chunguza kidogo, tukapata huyo jamaa ni mtu mwenye anadanganya, anatafutia watu ticket za kuenda majuu, lakini kumbe ni biashara yake, hakuna mahali anapelekanga mtu. So tukaweza kujua ukweli, Mary akajua ukweli, anatapeliwa, na Mary alikuwa amedanganywa akapeana title deed yake. But tukaongea ongea na jamaa lakini hatukufanikiwa kupata hiyo title deed, lakini tukaongea na Mary kidogo, pia mama yake mzazi tuweze kumuita aongee na Mary atusaidie, kwa sababu pia unajua huwezi tufuatilia sisi peke yetu pasipokuwa na family member wa Mary. Tunaweza fika mahali pia sisi tuulizwe, mnafuatilia hii kesi kama kina nani? So tukaona tupigie mama yake mzazi simu kidogo, akuje pia tumuelezee, ndio at least hata kama tumeamua kusaidia pia tunajua tuko na backup ya mama yake mzazi. Na tumeongea na mama yake mzazi akatuambia anakuja, na ukiona tumewasha kamera ametuambia hayuko mbali, anakuja. Tukaona before afike tunaweza ongea mawili matatu na nyinyi hapa, na Mary pia ako hapa. Mary, kuja tuongee mawili matatu hapa na Mary kidogo, kuja tu ya tuone mambo iko namna gani.
Yes.
Nilikupatia mic, nilikuwa nataka kenye unanisengenya nisikie yote. Nilikuwa nataka nijue kenye utanisengenya nijue. Uko aje?
Tofauti.
Sifurahi venye umeboeka, unacheka kidogo.
Sina kitu ya kutuma nifurahie.
Nilikuambia hizi vitu tunazielewa, but the moment ulikuwa umetuambia you are just doing it because you wanted to help your family, tulipia in one way or the other pia tulielewa, but ingekuwa unafanya hivyo because unataka kwenda kula raha ama kujienjoy, tungekulaumu, lakini sisi hatuwezi kulaumu kwa sababu tunajua ulikuwa unajaribu kupigania familia yenu iweze kuinuka. Na tumepigia mamako simu akatuambia atakuja, lakini kitu ya kwanza nakuomba usipanic. Nataka ukuwe free na mamako, muelezee ukweli kenye kilitokea na ukuwe free na usimfiche chochote, kwa sababu unajua Mary ungemficha alafu baadaye akuje kujua ulikuwa na title deed yake, atakuita mwizi, na sisi hiyo ndio kitu hatukuwa tunataka. So mamako anakuja, na akikuja nataka ukuwe free na mamako, umuelezee kila kitu. Najua atakuwa mkali akisikia, kwa sababu title deed sio kitu rahisi, so ni lazima atakuwa na ile uchungu ya mzazi, lakini nataka umuelewe kwa sababu mali ni yake, sio yako. Hata kama ulikuwa umechukua kwa sababu unataka kubadilisha familia yenu, lazima atakuwa na uchungu. So usipanic, nataka ukuwe free, hata akikuja uongee naye, muelezee kila kitu. Kito, ndio umetoka huko?
Yes. Nimetoka huko. Nimetoka kusalimia mishanga.
Umetoka kuwapelekea dawa.
Dawa za kiasi.
Dawa za kiasili.
Derek, tuko sawa? Ama tuko aje? Oh, tuko sawa.
Okay, so tulikuwa tunaongea naye, ndio anajaribu kumwambia mama yake akikuja asipanic, asikuwe na uoga na amwambie ukweli venye kilitokea, kuliko angenyamazia alafu baadaye mama yake ajue alikuwa na title deed, angemuita mwizi, aseme mtoto wangu ni mwizi.
Ningemuita mwizi. Na hata sasa bado yeye ni mwizi.
Hapana, usimuite mwizi.
Aliiba, aliomba nani?
Lakini okay, lakini mimi nasema hata kama alifanya hivyo, unajua Kito, kuna ile unaiba uende ujibambe.
Na hakuna mtu anaibanga kitu. Kila mtu anaibanga kitu aenda ajibambe. Mimi naweza iba simu yako niende niuze.
Yeye alisema anaiba afanye nini? Abadilishe?
Familia.
Kumaanisha yote ilikuwa in the name of
Sasa hii familia ndio inataka kumfurahisha.
Anyway, unaweza ongea naye kidogo Kito.
Mama ako wapi?
Mawili anakuja.
Mama Hata nimekuja haraka sababu ya mama. Nimeambiwa kamera inawekwa on.
Amesema anakuja, so So unaweza ongeanga naye kidogo. Nikiangalia juu nilikuwa namwambia atashukia pale. So acha nisimame pale kwa stage kidogo, nikimuona nitarudi na yeye.
Sasa msichana, trip kwisha.
Imeisha.
Ndoto sasa ya majuu tena ikarudi ndoto ya Kenya. Unajua sasa your dreams has not becoming true. Na wanasemanga my dreams will become true. So your dreams now has been failed you. Now you are a failure of.
Tenda tu siku moja.
Mimi najiulizanga. Wewe ukiishi Kenya huwezi fanya kazi. Unajua mimi nasemanga my country. Mama ako wapi? Tafadhali mama ako wapi? Director, mama ako wapi? Mama amepotea tena. Si nimesikia ako hapa ndo nime. Ako wapi?
Nimeona naam. Mtandao na kazi.
Wanakuja. Unafanya tunaleta mama yako mahali kama kwa. Umepata namba?
Anashangaa ni aje tunamtembeza tembeza kwa msituni.
Mama, si tunasimama kwa msitu. Lakini si kwa msitu. Mtu anadhani ni kwa msitu. Unaona ni kanjia tukanapita hapa sasa tukasimama ndo watu wasi nini. Mama, habari yako?
Simama tu hapo mama.
Karibu mama, usimame hapa.
Uko na uoga unashinda tunakuleta kwa msitu.
Umesema umetoka K Road. How is K Road? K Road ndo?
Kenyatta Road.
Oh, K Road ndo Kenyatta Road.
Yes.
Mbona wakaita Kenyatta Road?
Waliita tu Kenyatta Road.
Kwa sababu Uhuru Kenyatta anatoka huko.
Yes.
Na bado Mzee Jomo Kenyatta alikuwa anatoka huko.
Eh, ni kweli.
Si ni ukweli? Si hapo ndo unaendanga kwa Kenyatta Road huko kwa Kenyatta. So wasiojua mnilipe, nimewafunza. Oh, mam karibu, mimi ndo nimekupigia simu. Mimi ndo kwa majina naitwa Kito. Na tunaongea, huyu unamjua?
Namjua.
Msichana wako.
Eh,
Ukimwona ako sawa ama yuko sawa?
Naona ako na huruma, sijui ni nini inaendelea.
Ana huruma. Ana hurumisha. Haina shida mama. Sasa mimi naitwa Kito na nimekuita nikakupeleka mbio mbio sana nikakwambia kuna ajali.
Yes.
Makosa imetokea. Makosa imetokea msichana wako. Na makosa imetokea mama, sipendi mimi kuwa na kimbele mbele. Kuna pia mtu mwingine ako hapa. Na nilikuwa nimemwambia akae kando kidogo. Hebu niletee huyo jamaa. Niletee huyo jamaa.
Sawa, acha nimlete.
Mlete sababu mama. Wanasemanga panapo wazee pana jambo.
Ni kweli.
Sasa tumengoja tuone itakuwa aje sababu ya penye mambo yanazidi kuendelea. Huyu ni msichana namba ngapi kwako mama?
Namba 3.
Namba 3. Maisha yake inampeleka aje?
Maisha yake sio mzuri sana na sio mbaya sana. But amesaliwa kwa nyumba ya umaskini.
Ni kujaribu. Mama, tusikuwe masikini.
Kujaribu.
Mama, usiwahi jiita masikini. Najua kuna kukosa. Mama, hiyo ni kukosa.
Eh, tulikosa.
But tunajua utapata. Na umaskini si kitu kenye kinasema tumezaliwa kuwa maskini.
Kweli.
Oh, karibu ndugu yangu. Naona kijana yako mama msichana amekuletea kijana. Amekuletea mwingine?
Hajawahi niletea.
Huyu ni wa kwanza.
Eh.
Leo tunataka tuwapatanishe kwa msitu hapa. Nataka tuongee sana. Ndugu yangu umeona mama? Haumjui? Hawajuani. So mimi niko hapa, I just want to give you this time. Wewe mwenyewe uweze kuongelesha, uambie mama what is going on. Iko sawa? Sawa, karibu. Ongea na mama.
Mama pole.
Pia wewe uongee panapo sahihi.
Mama pole.
Pole nini? Nimepigiwa simu nikaambiwa kuna ajali imepatikana. Nakuja naangalia ajali, sioni mahali umeumia. Hiyo ajali ni ajali gani?
Utanisamehea?
Siwezi nikakusamea, but sijui ni makosa gani umefanya.
Pole tu we John.
Tuambie mama.
Sasa na ni mama yako, mimi nimwambie.
Mama pole.
She's your mother.
Wewe ongelesha mama, na wacha kuambia mama pole, mwambie what is going on here. Wacha kuambia mama pole kama wewe mwenyewe kumbe unajua ni makosa, ambia mama pole.
Usinifukuze mama.
Nitakufukuza juu ya nini? Umefanya nini ndio nikufukuze? Ama ulikosea nini?
Kuambia nataka kwenda nini country za nje.
Ulikuwa umenikuuzia.
Pole yake mama.
Sasa unaniambia pole. Pole aje? Umekosea nini? Ama umefanya nini?
Mimi mama nilipatana na huyu agent. Akaniambia atanifikisha Canada. Mimi nilienda nikapata, nilikuwa tu natembea. Nikapata wamepost pale kwa mti ya stima. Nikachukua namba. Nikampigia. Akaniambia anaitwa John na atanifikisha Canada, yeye ni agent. So mimi nimekuwa nikimpatia pesa kidogo kidogo. Ikafika pahali nikakosa ingine, nilikuwa nimebakisha 180, sikuwa nataka kukuambia. Lakini nishai kuguzia hiyo story.
Hiyo story umesha nikuuzia.
Amekukuzia story ya kwenda majuu.
Alisa nikuuzia anaenda majuu.
So wewe ulijua ameanza kwenda majuu ama bado?
Alikuwa bado. Lakini alisema anataka kuenda.
Wewe haujajua kama Oh, alikuambia anataka kuenda.
Yes.
We kama mama mzazi, wakati alikuambia anataka kwenda majuu, uliichukuliaje?
Mimi wakati alisema anataka kuenda majuu, mimi nilichukulia ile wakati atakuwa tayari ataniambia.
Atakuambia kama mama mzazi.
Kama mama mzazi. Yes. Na sasa ndio nasubiri bado aniambia anataka Na sioni nikiambiwa.
kuenda. Oh. So msichana wako alikuwa ametaka kwenda majuu. Na alikuwa ashapata agent.
Hajawahi nikuhusia kama amepata agent.
Agent ndio huyu. Sasa wache agent akwambie process ilikuwaje. Mwelezee mama nani process venye ilikuwa, venye mlianza kupangana kwenda majuu.
Sasa mama, msichana wako hana Hana details hata unajua hiyo.
Mwelezee.
Hana passport, visa. Anahitaji kufanya biometrics. As in kuna process tu mingi anahitaji. So tulijuana, hii ni mwezi wa 4 saa hii. Alifaa aende next month tarehe 26. So alikuwa amelipalipa pesa kidogo kidogo, akalipa saa 7000 na balance ilikuwa imebaki 180. Sasa hiyo ingine mi siwezi taja juu unajua sasa mi hiyo ni mambo ya nyumbani. Unaona?
Kama gani uwezi ukataja?
Ah, hiyo acha yeye mwenyewe akuambie juu sasa,
Kama ulikuwa na process ya kumsaidia kumpeleka Canada, si ndio?
Sasa iko hivi.
Kwa nini usimalizie birds?
According to nini policy ya kampuni yetu, unakuanga ile pesa inahitajika, mtu akimaliza kulipa yote ndio process anafanyiwa kila kitu anaenda. Kuna wakati hata nilikuwa nimemharakisha miezi 2 zimepita. Nikimwambia aharakishe atafute venye atapata hiyo, atakusanya hiyo pesa yote. Lakini sasa si akadile. Na sasa hiyo ikapita, lakini next month ndio tulikuwa tunataka aende. Sasa kama uko na swali lingine uniulize.
Okay, ulikuwa unataka aende next month.
Next month.
Na kama alikuwa aende next month, kwa nini asiende? Ama shida ni nini?
Si hajamaliza balance.
Hajamaliza balance. Na hizo zingine nakupeanga?
Si amekuwa akituma tu.
Na unachukuanga?
Yeah.
Na si utabidi bado usubiri akupea aende kama ulijitolea.
Amalize, tufanye process aende. That's simple.
Okay, Mary.
So
kwa nini unalia? Kwa nini unalia? Nini imeendelea?
Sijui nitaanza wapi.
Kwa nini?
Nitakwambia aje.
Si uniambie.
Sasa unalia nini?
Ni nini
Crying does not help. Ambia mama, why are you crying? You are crying for nothing.
Kwa nini unalia?
Ambia mama ukweli, madamu.
Shida ni nini?
Ambia, huyu amekuelezea?
Ameniambia kuna pesa hajamalizia.
80,000.
180.
180.
180. So kuna kitu ingine. Hebu ambia mama ukweli hapa sasa hivi.
Kwani kuna kitu mnanificha wewe na John? Kuna kitu mnanificha?
Mama, John unamjua?
Simujui.
Hujai muona?
Hata mimi sijawahi muona, hata nimemuonea hapa.
Huyu anaitwa John, John the Baptist.
Wewe unanijua?
Alikuwa kwa Biblia huyu.
Unanijua?
Ndiye alimbaptist Yesu.
Wewe umeshaniona?
Sasa unalia nini Mary? So ambie mama.
Hebu niambie.
Ambia mama kama uko na mimba, ambia mama niko na mimba. Kama umeoleka, ambia mama nimeoleka. Kama kuna kitu ya mama umechukua, ambia mama kuna kitu nimechukua. Be open and the truth will set you free. Yaani tunasumbuana hapa, unalialia hapa. The truth will remain free on you. Will set you free.
Mama, nisamehe tu.
Nitakusamea, ni makosa gani umefanya? Yes, nitakuja nikwambie nisamee. Lakini sijakwambia nimekosea nini. Sinafaa nikuje nikwambie nimekosea hivi na hivi, ndio uone msamaha utaanzia wapi. Sasa unaniambia mamu nisamee, mamu nisamee. Sijui ni makosa gani nimefanya. Sasa unafaa ujiopen. Uniambie mama nimekosea hivi na hivi.
Ambia mama ukweli. Mama nimekosa. Mama hataki kukuambia. Mtoto ana huwa ana bie. Huyu umesema ni namba ngapi?
Namba 3.
Wa kwanza anaitwa nani?
Wa kwanza anaitwa Avram.
Ako wapi?
Ako huko Kibera.
Ako Kibera.
Eh.
Nini kilichofanya aende Kibera?
Alikaa kama mwenye amechanganyikiwa, alikuwa na kazi, wakati kazi iliisha akachanganyikiwa.
Mama, uko na shamba eka ngapi? Eka ngapi?
Ni eka 10.
Eka 10. Sasa kama uko na shamba eka 10, shamba ni yako?
Yes, ni yangu.
Ni ya mzee?
Ni ya mzee.
Mzee yako?
Ya mzee yako.
Najua najaribu kukua nani, hebu ongea ukweli nani? Hebu ongea ukweli. Mimi naenda kusimama pale nikirudi kwa umeambia mama usilielie hapa. You are unalialia hapa kama mtu mwingine aka hapa anapenda kulialia na analia machozi ya crocodile tears. So you are the same same person, you are crying. Machozi inakutoka hapa, ambia mamako ukweli na umwambie ukweli kuhusu huyu. Si kulialia tu hapa. Why are you crying? You are crying for
Ni nini John alikukosea?
Mama, unakumbuka ile siku nilikuja huko home? Nikakaa siku 2.
Eh.
Penye ulienda kwa shamba. Niliingia huko kwa bedroom yako.
Atakuingia kwa bedroom yangu? Atakuingia kwa bedroom? Si niambie, siwache kulia, uliingia kwa bedroom, lakini ulifanya nini?
Nimeingia. Nisamehe tu.
Sasa nitakusamea aje? Si ujianike, ni makosa gani?
Kuingia kwa bedroom ya mamaka hakuna shida. Mtu hata mimi naweza ingia kwa bedroom ya mama. Lakini kwa bedroom nilienda nini? Ina depend kwa bedroom ulienda nini?
Ulienda kufanya?
Nimeingia. Nikachukua title deed yako.
Ati?
Nikapatia John.
Ati ukapea nani? Nini?
Ya huyu.
Ukapea nani? Nani? Wuu, ateke. Nini? Ulichukua nini Mary? Ulichukua nini? Ulichukua nini? Ulichukua nini? Ulichukua nini? Ya nani? Guy, niambie baba yako aje Mary. Mary, umenimaliza. Umenimaliza nikiwa uhai. Mary, ulichukua nini? Ulichukua nini? Mary, ulichukua nini?
Mama usimchape.
Hebu niambie ulichukua nini Mary? Ulichukua nini? Unataka nifukuzwe?
Hapana.
Unataka nifanye nini? Niende wapi? Mary, niende wapi? Nitapeleka watoto wapi Mary? Mary.
Sikia mama.
Ni walituma, ni walituma.
Nani?
Ni John alituma.
Mimi sitaki kujua John. Sitaki kumuona. Sitaki Mary, nataka title deed. Mary, ulichukua wapi? Mary, ulichukua wapi? Mary, ulichukua wapi? Title deed ya nani? Mary, title deed ya nani? Mary, ya nani? Nipe title deed yangu. Nipe. Si unipe. Nipe ni wangu.
Simama hapa Rudi huku
Si unipe. Si unipe. Kuja, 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 kuja.
Wewe kazi yako ni kusema mama pole. Mama muongeleshe tafadhali mama.
Nakuuliza title deed ulichukua ya nini?
Nilipatia John.
Ulipea John gani? Mimi una change maisha gani? Nimekulea na shida, nimekusomesha na shida Mary.
Nilikuwa na change maisha yetu.
Una change maisha gani?
Nilikuwa na change maisha yetu.
Una change maisha gani Mary?
Mama usipigane naye.
Nilikuwa na change
Muongeleshe tu mama.
Mary.
Nilikuwa nataka kubadilisha maisha yetu.
Sikatai.
Unaona vile tunakuwa kwa shida.
Sikatai, lakini title deed Mary. Title deed.
Sikuwa najua. Ni Mama.
Title deed Mary. Anakudanganya aje?
Aliniambia nimpeleke.
Umpeleke wapi?
Atanirudishia, aliniambia atanirudishia.
Alikudanganya nini? Atakurudishia.
Aliniambia atanirudishia.
Anakurudishia nini?
Mama atanirudishia.
Anakurudishia nini? Anakurudishia nini?
Aliniambia atanirudishia, mama.
Anakurudishia nini?
Aliniambia
Nipe.
Nipe.
Mama aliniambia atanirudishia.
Nipe. Nipe saa hii.
John, wewe leta title, ni John ako nayo, ndio huyu.
Nakwambia nipe. Nipe. John mgani?
Ndio huyu.
John mgani?
Ndio huyu John.
Kuja hapa nipe title deed.
Huyu ndio ako na title,
Title deed.
Nipe.
mom.
Nipe.
Sa hebu ngoja madhe.
John, leta title yetu.
Eh, nipe.
We, mi ukichukua nilikuwa na wewe.
Leta title yetu.
Nakwambia nipe title deed.
Ngoja, ukichukua nilikuwa na wewe.
John unanijua?
Huyu ndio nilipatia,
Hebu nipe title deed.
Eh?
mom, huyu ndio nilipatia.
Ukichukua
Nipe title deed.
Leta.
hapana, cheki madhe.
Ah ah. Nipe title deed.
Ona, hebu tulia kwanza.
Hata sijui John, wewe ndio najua.
Hebu ona.
Ah, mom, ndio huyu alikuwa, wewe leta.
Sijui John.
Sikiza.
Hebu nipeni title deed.
Mom ni
Nipe.
Nani, hebu fanyeni
Unajua?
John.
mpee mama title
We,
Nakwambia
deed.
Mom ni John.
hebu nipe title deed, Mary.
Mom ni John. Wewe John leta
Hebu John kuja hapa, kuja hapa.
Ah ah.
title deed.
Ona.
Hebu kuja hapa muna hiyo Mary.
Aliniambia naenda Canada.
Nipe title deed.
Wacha amalizie. Ona, wacha amalizie.
Basi nipe. Eh, nipe.
Sawa. Wacha amalizie.
Eh, nipe. Eh, nipe.
Juu wewe mi ukichukua title deed sikuwa na wewe.
Eh?
Mimi sikukwambia unipe title.
Lakini nilikupatia, si uilete.
Wewe kwanza kuja hapa.
Hapana.
Si uilete basi.
John ni nani? John ni nani?
Sikiza.
Mama, hata mimi tumejiona miezi 4 pekee, tumejiona miezi 4.
John ni nani? Mlionania wapi? Mkakuja kuchukua vitu zangu. Ndio nifukuzwe.
Mama ni hapana mom.
Mary nifukuzwe, kuja hapa John.
Hapana.
Mtanipea.
John, utapea mama title deed
Madhe title
Mtanipea.
yake.
kuja hapa.
Nipe.
Utapea mama title deed.
Eh, si atapata.
Utanipea. Si unipe.
Cheki, utapata title deed.
Nipe.
Utapata title deed.
Nitapata saa ngapi?
Tulia kwanza tu.
Unajua uchungu wa title deed? Unajua uchungu? Unajua uchungu? Mary, unajua uchungu wa
Hapana,
Patia.
title deed?
Mom.
Unajua, hebu achana na mimi.
Mom.
Unajua uchungu wa title deed? Wachana na mimi.
Mom ni John aliniambia.
Eh, John mgani?
Aliniambia
Unajua uchungu wa title deed?
Mimi hakuna kitu nilikwambia.
nilikuwa naenda kubadilisha maisha yetu.
Eh?
Hakuna kitu nilikwambia.
Unaenda kupandisha maisha yetu nini?
Mom, nilikuwa ndani wajenge mkiwa na baba.
Nimekulia na shida nikakusomesha na shida. Si nilikuwa najua hiyo title deed iko hapo.
Mom, nilikuwa ndani wajenge tuache kufungiwa kwa nyumba.
Eh? Sikatai, sikatai. Lakini John ulimtoa wapi?
Mom. Si tulipatana tu mom.
Eh? John, title deed utanipea?
Hapana, mi alinikujia tu.
Aliniambia ni agent.
Eh, utanipea?
Eh, utapata, utapata.
Nitapata aje?
Utapata.
Nitapata aje? Mary, hiyo title deed
Atakurudishia.
Eh?
nitapata aje?
Ataleta.
Nitapata aje?
Ataleta ni John, John leta title deed.
Niambie. Hebu niambie nitapata aje mkiwa na John?
Hebu ilete.
Hebu kujeni hapa mniambie title deed yangu nitapata aje?
John leta.
Nitapata aje?
Utapata tu mama. Utapata tu mama.
Nitapata aje?
Utapata mama.
Eh? Nitapata aje?
Utapata.
John unanijua?
Utaipata. Ah ah, mimi sikujui.
Unanijua John? Unijui? Epuka
Mimi sikujui.
Leta.
hapa mkiwa na hiyo Mary. Mary, nipe title deed yangu.
Mom ni John.
Nipe. Si unipe.
Mom ni John. Mom ni John.
Nipe title deed. Nipe title deed saa hii.
Mom ni John.
Cheki madhe,
John.
Nataka title deed, sitaki kuambiwa.
ona fanya hivi, ona. Hakuna venye, sikiza, hakuna venye.
Sitaki kuambiwa. Unajua uchungu wa title deed?
Ngoja kwanza.
Lakini unajua uchungu.
Unajua? Cheki.
Leta title yetu wewe.
Unajua uchungu, unaniambia nini wewe?
Wewe hakuna venye mnaweza nigeuzia hiki kitu. Wewe si ulichukua title deed peke yako.
Sasa unaniambia nini? Nakuuliza unaniambia
Nilichukua na wewe ni wewe
We, mimi
John, unajua
nilipatia, si ni wewe nilipatia.
nilimwambia, hebu tulia
uchungu wa title deed, lakini unajua
Si ni wewe nilipatia.
madhe, tulia kwanza, tulia kwanza, tulia kwanza.
uchungu wa title deed? Unajua? Situlii.
Ala,
Tatulia nini?
Ni wewe nilipatia.
we, mimi nilikuitisha title.
Tatulia nini? Eh?
Mbona ulichukua basi?
Nilikuitisha title. Nilikuitisha title deed.
Uliniambia kitu inaweza simamia.
Bas, kitu inaweza simamia.
Ukaniambia iko sawa. Nikakuletea ukaniambia iko sawa.
Ah ah, si ndio, si title deed inaweza
Hebu nipe title deed.
Bwana mama ni huyu.
simamia. Mimi nilikutuma title.
Nakwambia nipe title deed. Sitaki kujua John.
Nilikutuma title mimi.
Na sitaki kumuona Mary.
Eh?
Nataka title deed.
Mimi sikukutuma title deed.
Leta title.
John nipe.
Hakuna mtu alitumana title deed.
Ah ah, hautoki hapa kama hakuna title deed yangu. Simama hapa.
Haya basi si amalizie.
Nipeni.
Si amalizie.
Leta title.
Basi nipeni.
Amalizie balance.
Eh,
Leta title.
Eh, malizia balance.
nipe. Hebu nipeni title deed yangu mumalizane na yeye.
Wewe nirudishie pesa yangu na title. Mimi sitaki kwenda Canada.
Malizia balance.
Utanipea title deed?
Mimi mambo ya Canada sitaki tena.
Juu sasa
John, nitapata hii title deed yangu.
Unipeleki tena. Sitaki kwenda.
hapana, unajua mkicheza na mimi hata mnaweza ikosa.
Eh? Aya, mimi sitaki kujua lakini nipe.
Mnaweza ikosa. Ala,
Leta title deed yetu.
Nikose aje?
mnainukia aje bana?
Tunakunikuwa aje?
Hapana, leta title yetu.
Mnaniinua aje?
Mary, nataka title deed.
Mam ni John.
Huyu John nataka title deed. Sijui John na sitaki, sitamani kumjua.
Mam ni John. Ni title.
Nasikia?
Leta title deed yetu.
Nipe title deed.
Ni John, mam.
Ah, mimi sitaki John. Sitaki John.
Mam ni John akivuna.
Mary, nipe title deed.
Mama.
Nitaambia baba yako aje. Nitaenda wapi? Unataka nirudishe kwetu?
Hapana mama.
Unataka nipeleke wapi?
Mama ni John ali.
Mary, unataka nipeleke wapi? Mary, tutaenda wapi? Tufukuzwe.
Hapana mama.
Tufukuzwe.
Hapana mama, samehe tu mama.
Nikusamea aje? Title deed iko wapi?
John atatupatia.
Atatupatia aje?
John ataniletea.
Tutaipata aje? Tutaipata aje? Nitaambia babako aje, Mary? Niuliwe, niuliwe Mary.
Hapana.
Niuliwe na babako na unamjua.
Hapana.
Unataka tuende wapi Mary? Mary, niende wapi? Niambie niende wapi mimi mama mzee naenda wapi?
Mama pole, mimi hata nimekuwa na pesa.
Mimi mama mzee nitaenda wapi? Nitaolewa na nani mama
Mama nisamehe.
Hebu ngoja cheki, hebu ngoja kwanza.
mzee? Ha?
Tulieni kwanza, madhe, acha nikuelezee. Sawa. Tulia kidogo tu nikuelezee. Mary, nilikwambia uniletee title deed ama nilikwambia ulete kitu kinaweza simamia mpaka umalize balance?
Nikakuuliza mambo ya title ukaniambia iko sawa.
Ah ah, hapana, jibu swali bana. Jibu swali juu hakuna venye unaweza fanya mama yako hapa aanze kuniekelea vitu na wewe ndo ulileta title. Si uliniambia ni yako?
Lakini mimi nilikuuliza nikakwambia sina any.
Mimi aliniambia shamba ni yake.
Mimi nimekuwa bado nikiiba nimekuwa nikiiba mpaka vitu za mama na ajui
Aliniambia shamba ni yake. Title deed hakuna mahali imeandikwa jina.
Hakuna bali
nauza
Hakuna mahali
iliandikwa jina. Au
namletea pesa.
imeandikwa jina.
kama usiletewe title deed ya mtoto kama uju.
Hakuna. Sasa unajua utajuaje?
Hata wewe. Kwanza wewe unafanya kazi kampuni gani?
Utajuaje?
Unafanya kazi kampuni gani?
Inaitwa CIA.
CIA.
Eh.
Nipe namba hiyo mdosi wako.
Ah, namba siwezi kupatia.
Kwa nini?
Mkitaka mdosi na kuja na yeye.
John utanipea. John.